Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine nikukaribishe tupate kujuzana usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports, na nikujuze tu baada ya Henock Inonga Baka kuondoka ndani ya kikosi cha Simba aliyekuwa akidumu katika nafasi ya beki wa katikati, mpaka sasa Simba imeshasajili mabeki wawili. Imeshamsajili Lameck Lawi kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union, lakini mpaka sasa imeshakamilisha usajili wa ABDULRAZACK Hamza ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya SuperSport United. Huyu pia na kwenda kujuza dili lake limekaaje na kikosi cha Simba, lakini pia CV yake na ubora wake, na atakwenda kuisaidia vipi klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa 24-25. Na unaambiwa usiku wa manane Simba wamekamilisha usajili wa beki wa kati wa SuperSport United ya kutoka pale nchini South Africa, na mchezaji huyu anatumikia na kuichezea timu ya taifa ya Tanzania, ABDULRAZACK Mohamed Hamza ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 21. Na Hamza amepita katika vilabu mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania, amepita Mbeya City, KMC na Namungo, lakini kwa sasa amesaini na kujiunga na kikosi cha Simba akitokea bondeni kwa Madiba, yani South Africa, katika klabu ya SuperSport United na kujiunga na kikosi cha Simba kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la beki wa kati baada ya Henock Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Juma kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Na ABDULRAZACK Hamza yeye ni mzaliwa wa Machi 23 mwaka 2003, ana umri wa miaka 21, raia wa Tanzania, akidumu katika nafasi ya beki wa katikati. Amepita katika timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 20 na amecheza huko vizuri sana. Kwa hiyo amekuwa katika misingi ya soka. Ana thamani ya euro 150,000, yaani zaidi ya milioni 400 za Kitanzania. Amepita klabu ya Mbeya City Football Club, lakini Juli 1, 2021 akajiunga na KMC Football Club. Baadaye Januari 18, 2022 akajiunga na Namungo Football Club na kisha kutimkia bondeni Juli 19, 2023 akajiunga na SuperSport United ya pale nchini Afrika Kusini inayoshiriki ligi ya DStv Premiership, yani ligi hiyo maarufu barani Afrika na ligi ya nchi ya South Africa. Huyu ndiye beki wakati anayekuja kuongeza nguvu kwa kina Che Fondoh Malone pamoja na Lameck Lawi katika eneo la beki ya Simba Sports. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti. Usajili wa beki huyu mzawa Mtanzania ndani ya kikosi cha Simba unakwenda kuongeza nini? Lakini pia unafikiri usajili huu utakwenda kuwasaidia Simba au utakwenda kubomoa pale ambapo wamejenga? Asante na nikutakie siku njema.